Bado niko nawe tu hapa kwa hapa. Semi zako za mwisho tu tunapomalizia, tumekuwa na shughuli zima refu zaidi.
Niseme hivi, natumai kwa sasa kuwa tumeelewa mambo ya sheria. Jana tulikuwa na wakili, leo tumekuwa na prosecutor, tumekuwa na hakimu. Ni vizuri masuala haya tuyatilie maanani. Mtoto akiwa pale nyumbani ni vizuri tukumbuke kuwa mtoto ni mtoto. Yule ambaye ako chini ya miaka 18 aweze kulindwa. Usijihusishe na maswala ya ngono na mtoto alafu ujaribu kujitetea kuwa mtoto alikubali ama sijui utalipa pesa ama kitu kama hicho. Mtoto kwa sheria, mtu ambaye ako chini ya miaka 18 na inapaswa alindwe na kila mtu. Watu wakiwa na maybe maswali mengine, tutakuwa na more sessions ya hizi maswala. Alafu pia mkitaka kutupata tuko pale Mumias West ama Matungu, na tunafanya kazi na pia ofisi ya watoto. Kwa hivyo ni rahisi, ukiwa na kesi unaweza ripoti pale kwa ofisi wa watoto Mumias West na Matungu ili upate usaidizi ule ambao unahitaji kwa masuala yote ya kuhusiana na watoto. Nambari yetu ya simu ni 0799 603824.
Okay, nitairejelea hapo baadaye. Bwana Cheruiyot, mara yangu ya kwanza at least hamjanikamata, karibu.
Labda baadaye. Tunashukuru sana wasikilizaji wetu kwa kuweza kushiriki pamoja nasi. Nafikiri muda umekuwa mfupi, tukipata wakati mwingine tutaweza kusemesana zaidi. Na tunajua kwamba kwa muda mrefu sana idara ya mahakama, watu wengi wanaogopa kuinteract na idara ya mahakama. Lakini kwa wakati huu tuko at least open kidogo.
Mmeweza kuwa friendly.
Friendly kidogo. It is user friendly now. Kwa hivyo la mwisho, kwa sababu tumeongelea mambo ya watoto na mambo ya ngono, nawaambia kwamba kila mmoja ajichunge. Wachana na mtoto. Kuna unaweza pata usaidizi kwingine, lakini kwa mtoto wachana naye.
Wachana naye.
Na kama ni uniform unapenda, valisha mke wako uniform, uweze kumpenda. Asante sana.
I think that's a good one.